Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah nahmadu hamda yuafi ni'mahu wa yukafi almazid. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidina wa habibana Mustafa Muhammad salawatullahi alayhi wa alihi tahirina wa ashabi aqrabina tabi'ina lahu bi ihsan ila yawmiddin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad tibil qulubi wa dawaiha wa afia abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za kheri kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyeweza kutuumba mimi pamoja na wewe ndugu yangu unayetufuatilia katika kipindi chetu pendwa kinachopatikana katika channel yetu ya Midraj TV YouTube channel, ambacho kipindi hichi chenye lengo la kukuelimisha, chenye lengo la kukufundisha, chenye lengo la kuhabarisha mambo mbalimbali ambayo usiyoweza kuyafahamu. Sasa kwa siku ya leo insha Allah, panapo majaliwa Mwenyezi Mungu akitujalia, tutaweza kuelezea faida zinazopatikana katika Ayatu Kursiyu, aya ambayo ni maarufu sana inayopatikana katika Surat al-Baqara, aya ambayo hata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiitumia kwa kuisoma ili kuweza kumvusha katika vigingi alivyokuwa akivipitia. Inawezekana unaweza ukawa unaisoma aya hii lakini usijue umuhimu wake unaopatikana au faida yake inayopatikana katika aya hii. Ukawa unaisoma tu kwa kuweza kuisoma tu kawaida, lakini ndani ya aya hii ina mambo mengi ambayo imebeba, ambayo mambo hayo ukiyazingatia kwa mazingatio mazuri itakuwa sababu ya wewe kuweza kuvuka katika matatizo, kuweza kuondokana na dhiki, kuweza kuondokana na maradhi, lakini pia kuweza kuweka mahusiano mazuri baina wewe na mpenzi wako, baina wewe na mume wako, baina wewe na bosi wako na vitu vingine chungu mzima. Ni aya ambayo imegawanyika katika kategori mbalimbali ambazo ukizitumia katika shida mbalimbali kuzisoma, basi Mwenyezi Mungu atakujalia kila aina ya kheri na kukuondoshea kila aina ya shari. Lakini vile vile kabla sijaweza kuelezea faida zinazopatikana, kwanza ni kuombe wewe ndugu yangu unaifuatilia channel yetu hii ambayo umefungua, inawezekana siku ya leo ndo mara ya kwanza umeingia YouTube umepata hii channel, basi jambo la msingi na la muhimu uweze kusubscribe, lakini pia uweze kucomment kama una jambo ambalo unaweza ukihitaji kuuliza, lakini pia unaweza ukalaiki pamoja na kushare kuwapa faida watu wengine ambao waliokuwa hawana faida hizi. Kwa wewe ndugu yangu unayenisikiliza, ungana na mimi kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi. Kwa dakika hizi ambazo tutakazozielezea, tunaelezea faida zinazopatikana kwenye Ayatu Kursiyu, ambazo faida hizo inawezekana ukawa labda ulikuwa hauzifahamu. Aya hiyo ni aya gani? Kwanza niweze kuisoma aya hiyo kwa sababu muda wetu unaturuhusu, na si aya ndefu kusema labda au sura ndefu kusema labda tutashindwa kuzitumia dakika 15 za kipindi chetu katika kuweza kukuelimisha katika yale ambayo tuliyokusudia, kwa sababu dakika tunazitumia ni dakika chache tu, ili tusile muda mrefu wewe mtazamaji unayetufuatilia katika hichi kipindi chetu katika channel ya Midraj TV. Aya hiyo ni aya ifuatayo. Baada audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatu wala na'um lahu ma fis samawati wa ma fil ardh man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhni ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum Wala yuhituna bi shay'in min ilmi illa bima shaa wasi'a kursiyuhu samawati wal ardh wala yahuduhu hifdhuhuma wa huwa al-aliyyul azim. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Hii ndio aya ambayo tunayoizungumzia, aya ambayo wengi wanaisoma. Hata kuna wakati inawezekana mtu mwingine ikawa ndio kama mwimbo katika mdomo wake, lakini hajui ukubwa wa hii aya. Ukaitumia katika njia zinazotakiwa, basi utafanikiwa katika mambo yako. Ukiwa na jambo zito linakutatiza, hii aya unaweza ukaitumia katika kuweza kutatua matatizo yako. Aya hii ambayo utaisoma katika mambo yafuatayo. Mfano, wewe una maadui wengi katika maisha yako wanakuandama. Yaani una maadui kazini, una maadui nyumbani, una maadui majirani, yani watu wamekuzunguka wengi, wanakupiga vita, wanakuandama katika uadui wa kimaneno, uadui wa kivitendo na uadui chungu mzima. Basi itumie aya hii kwa kuisoma. Utakapoisoma, faida ya kwanza tunaitoa, ukiitumia Ayatu Kursiyu mara 41 kila siku ukaisoma mara 41, basi Mwenyezi Mungu atakulinda na maadui au shari zozote ambazo zinazokukabili. Ukisoma mara ngapi? Mara 41 kila siku, ukawa unasoma Ayatu Kursiyu mara 41, basi Mwenyezi Mungu atakulinda na maadui au uadui wa aina yoyote, hautaweza kukupata katika maisha yako. Kwa hiyo ukihitaji uweze kuepukana na kupata changamoto za maadui kukupiga vita na kukuletea madhara, basi jitahidi kusoma Ayatul Kursiyu kila siku mara 41, basi utaweza kufanikiwa Mwenyezi Mungu kukulinda juu ya maadui, juu ya kila aina shari ambayo inayokukabili. Hiyo ni faida ya kwanza inayopatikana katika Ayatul Kursiyu. Tumesema leo tutaelezea faida, namna ya kuitumia Ayatul Kursiyu katika mambo mbalimbali na uweze kunufaika katika mambo hayo. Kwa hiyo faida ya kwanza, kuisoma mara 41 kila siku. Utakapokuwa ukiisoma, Mwenyezi Mungu atakulinda na maadui na hautaweza kupata uadui wowote mpaka unaingia katika kaburi. Kwa sababu gani? Ayatul Kursiyu unaitumia katika namna ya kumwomba Mwenyezi Mungu akulinde na maadui wa aina yoyote. Na wana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu alikuwa akimwepushia na maadui. Kuna watu wapo waliomchimbia mashimo wakaweka vitu juu kuonekana hakuna shimo, ili mtume aweze kutumbukia katika shimo hilo. Akina Abu Jahali hao tunavyozungumza na wengine ambao waliofanya njia mbalimbali kumwandama bwana mtume, lakini njia zile hazikufanikiwa. Kwa sababu gani? Mtume alikuwa kidumu kwa kusoma Ayatul Kursiyu, na mimi na wewe tutumie Ayatul Kursiyu ili kulindwa na Mwenyezi Mungu juu ya maadui. Acha kuvaa ilizi, acha kuvaa mibangili ambayo inaokufanya ukawa ni mtumwa katika vile unavyovifanya ili kuweza kupata ulinzi. Mwamini Mwenyezi Mungu ndio kinga katika maisha yako na utaweza kufanikiwa. Lakini faida ya pili inayopatikana katika Ayatul Kursiyu ni yule mtu ambaye unahitaji kwenda kwenye vita. Mfano, mnaenda kucheza mpira, tuchukulie lugha hiyo, mna timu yenu, mnaenda kucheza mpira, kwenda kucheza na timu fulani, si tumefahamiana? Au unaenda kupigana. Kuna michezo mingine siku hizi ya ngumi ipo ambayo kuna watu wanapata ajira katika michezo hiyo, hatuwakatazi, si tumefahamiana? Sasa na vitu vingine chungu mzima, vita mbalimbali, yani tunazungumzia ni vile vitu vinavyokuletea upinzani, kutaka ushindi katika lile jambo unaloliendea. Sasa ikitokea kuna kitu unakifanya unakihitaji ushindi, mfano mna ndugu ambao mnagombania kiwanja au mnagombania eneo, ikawa labda kuna ndugu fulani wanaleta vikwazo na nyie vile vile mna vitu vyenu mnavyovihitaji, wanataka kuwadhulumu na vitu vingine chungu mzima ambavyo vinavyoendelea kutaka ushindi katika jambo fulani, basi Ayatul Kursiyu hii uitumie kwa kuisoma kwa mara 313. Narudia tena, ukihitaji ushindi katika jambo lako, unaenda kwenye vita, unaenda kwenye kesi mahakamani, ili upate ushindi katika ile kesi yako, ili upate ushindi kwenye jambo unalohitaji. Nimetolea mfano masuala ya mpira, si tumeelewana, ili kuweza kuwaelewesha watu. Kuna mtu mwingine uelewa wake Mpaka utolee mfano wa jambo fulani ndo anaweza kuelewa. Sasa faida nyingine ni faida ya mtu kuhitaji ushindi, basi aisome Ayatul Kursiyu. Isome Ayatul Kursiyu mara 313. Ukiweza soma kwa siku 7 mfululizo. Siku 7 mfululizo zisizotengana, yani usisome leo kesho unaacha au kesho kutwa unaacha. Ukiwa una shida kweli, unahitaji uweze kuvuka kwenye vita uliokuwa nayo, soma Ayatul Kursiyu mara 313 kwa mfululizo wa siku 7, basi Mwenyezi Mungu atakupa ushindi usioepukika. Chukua hili, atakupa ushindi usioepukika ukiitumia kwa kuisoma vizuri Ayatul Kursiyu kuanzia ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka 313, ukaipata idadi hizo, basi utapata ushindi. Kama kuna maadui wameenda kwa waganga, wameenda kwa wachawi, wamefanya chungu mzima ili wakukandamize wewe, basi kwenye lile unalolihitaji, basi utapata ushindi kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na utavuka katika matatizo na vitu mbalimbali ambavyo vilivyokuwa vimepangwa uweze kuvipata na maadui wako. Faida ya tatu ambayo inayopatikana katika Ayatul Kursiyu, yule ambaye mwenye kuisoma Ayatul Kursiyu anapoingia nyumbani kwake, yani ikawa anaisoma Ayatul Kursiyu mara kwa mara anapokuwa yupo ndani kwake, basi Mwenyezi Mungu atamsaidia katika mambo yafuatayo, ambavyo hivi vitu inawezekana wengi walikuwa hawavifahamu. Yani Ayatul Kursiyu inaosoma mara kwa mara kwenye nyumba ya mtu au chumba cha mtu, basi Mwenyezi Mungu atakuepushia vitu hivi vifuatavyo. Ya kwanza, Mwenyezi Mungu atakulinda na tatizo la wizi. Yani ikiwa kuna swala la udokozi ukasoma Ayatul Kursiyu, basi Mungu atakuepushia na madhara hayo ya wizi, kuibiwa mali yako. Hiyo ni faida ya kwanza kwenye faida ya tatu. Si tumeelewana? Faida A hiyo inayopatikana katika faida ya tatu. Lakini faida B inayopatikana katika faida ya tatu ni faida ya mtu mwenye kusoma Ayatul Kursiyu, Mwenyezi Mungu atamjalia kuwa na afya njema. Yaani wewe ukiwa ni mtu ambaye huna afya njema, ni mtu ambaye mwenye kuumwa maradhi, ni mtu ambaye unaisumbuliwa kila wakati na vitu mbalimbali. Maradhi mengine yapo ya kutengenezwa, yapo maradhi mengine yanatokana na mtihani tu wa changamoto ya vitu ambavyo inawezekana unavyopitia. Basi ukisoma Ayatul Kursiyu mara idadi ambayo utakayoweza, kwa sababu hii haina idadi rasmi. Ukiingia ndani ya nyumba yako ukasoma Ayatul Kursiyu ima mara 5, mara 10, si umeelewa? Ukisema mara 100 fabilillah, utakapoweza wewe. Basi ukisoma Ayatul Kursiyu katika idadi utakayoweza, ukawa unadumu nayo kila siku unasoma katika maisha yako, ukawa ni kitu cha kwanza ukiingia ndani kabla hujalala unasoma Ayatul Kursiyu, basi Mwenyezi Mungu atakupa afya njema. Hiyo ni faida B katika faida nambari 3. Lakini faida C katika faida nambari 3 ni faida ya mtu mwenye kudumu kusoma Ayatul Kursi, ukawa umedumu nayo kila siku unasoma, Mwenyezi Mungu atakujalia kutoshelezwa kimaisha. Yani kimaisha ninapozungumza, wewe riziki kwako zitakuwa hazipigi chenga. Si tumefahamiana eh? Kuna watu hawajui, wanahangaika katika mambo kama haya, lakini vitu kama hivi vyenye faida hawavijui na hawavifahamu. Ayatul Kursi ukidumu nayo kwenye maisha yako, Mwenyezi Mungu atakulinda na kukuepusha na wezi, atakupa afya njema, lakini pia utajitosheleza katika hali ya kimaisha. Utajitosheleza katika hali ya nini? Ya kimaisha. Yani utakuwa ni mtu ambaye katika hali ya kimaisha wewe ni mtu ambaye riziki kwako hazipigi chenga. Si tumefahamiana? Riziki kwako zitakuwa hazipigi chenga kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atakuepushia na mtihani wa namna hiyo, kwa maana riziki kwako itakuwa ni riziki ambayo Mungu atakuwa anakuteremshia kila wakati inapotakiwa kuweza kupata riziki. Hiyo ni faida na faida C katika faida nambari 3. Faida nambari D ambayo ipo katika faida nambari 3 ni faida ya mtu kulindiwa mali zako na Mwenyezi Mungu. Yaani Mwenyezi Mungu atalinda mali zako, atalinda vitu vyako, ambavyo unavyovimiliki ukiwa ni mtu mwenye kusoma Ayatu Kursiyu, na Mwenyezi Mungu insha Allah akujalie kila aina kheri. Kwa hiyo hii faida nambari na faida herufi A, B, C na D zinapatikana katika faida nambari 3 ya mtu mwenye kusoma Ayatu Kursiyu ndani ya nyumba yake na mwenye kudumu na Ayatu Kursiyu. Mwenyezi Mungu atakuepushia na adha au mitihani ya kuweza kuwa na maradhi, utakuwa ni mwenye afya nzuri, wizi utakuwa umekuepuka, lakini pia kutosheleza kimaisha katika riski, riski yako itakuwa haikauki. Lakini pia na herufi D ni mtu kuweza kulindiwa na mali zake, kulindiwa na kila kitu chake ambacho yeye anachokimiliki. Lakini pia faida inayopatikana kwenye faida nambari 4, faida inayopatikana katika faida nambari 4, faida inayopatikana katika faida nambari 4 ni yule mtu ambaye una mgonjwa anayeumwa sana, amekulalamikia, ameshangaika sana, ametumia dawa sana, anaumwa maradhi hayakauki katika mwili wake. Basi unachotakiwa kukifanya kuweza kutumia Ayatu Kursiyu kuisoma katika kumtibu huyu mgonjwa wako akaondokana na maradhi. Sasa unamtibu vipi kwa kutumia Ayatu Kursiyu? Ayatu Kursiyu yule ile ambayo unaitakiwa kuisoma, kabla hujaisoma kwanza unatakiwa utafute maji ya mvua. Yaani mvua ikiwa inanyesha, chukua chombo chako kikinge sehemu ya wazi. Usisubirie yagonge kwenye bati ndo akuje yaje kwenye chombo. Hapana, weka sehemu ya wazi ambayo yakitoka juu mbinguni yanashuka moja kwa moja kwenye chombo chako. Kinga yale maji ya mvua. Baada ya kukinga maji ya mvua, chukua yale maji yako yasomee Ayatu Kursiyu mara 313. Hii namba 313 nitakuja kuambia siri yake ni nini, inatokana na nini. Mbona dua nyingi au vitu vingi shekhe umevitaja, namba hiyo ni 313. Nitakuja kuwapa faida hii nambari 313. Inahusiana na masuala ya vita vya Badri, lakini si muda wake katika kuelezea katika wakati huu. Sasa nambari 313 ndio idadi utakayoisoma katika Ayatu Kursiyu katika maji ambayo maji hayo unaotaka kumpa mgonjwa mwenye kuumwa sana, amehangaika sana. Sasa unasomea maji hayo namba nini, Ayatu Kursiyu mara 313 kwa muda wa siku 11 mfululizo. Somea maji yako Ayatu Kursiyu mara 313 kwa muda wa siku 11 mfululizo. Ukishasomea mara 313 siku 11 mfululizo, yale maji yako ile ikishafika siku 11, mpatie mgonjwa wako, mpe yule mgonjwa, mwambie anywe yale maji kwa siku ni mara mbili, kwa asubuhi pamoja na usiku, asubuhi na usiku, kwa siku 21. Zishike hizi namba, idadi ya siku, namna ya kusoma na siku za kusoma Ayatu Kursiyu. Usije ukachanganya haya madawa. Maana yake utasoma mara 313 kwa siku 11, lakini sio siku 11 tu peke yake. Utampa yule mgonjwa wako anywe yale maji kwa siku 21 mfululizo, asubuhi pamoja na jioni, kwa maana usiku atakunywa mara mbili. Ukifanya hivyo kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi mgonjwa wako haitachukua siku 7, yale maradhi aliyokushtakia yatakuwa ni maradhi yenye kutibika na kuwa salama. Faida nambari 5, faida ambayo tunakuja kueleza sasa hivi, wewe ndugu wetu ambaye unaitutizama katika simu yako, katika TV yako, umefungulia hii channel ya Midraj TV. Faida nambari 5 ni faida ambayo ya mtu kuhitaji kujibiwa dua zake. Yaani ukitaka unajibiwa dua zako, Mungu akujibu ya dua zako unazohitaji. Kuna watu wanauliza kwenye mitandao kwamba shekhe, mimi nikitaka nijibiwe dua zangu nini nikifanye? Ninachokiomba nijibiwe. Kwanza, siri ya kwanza ni kwamba ni kuwa mcha Mungu. Maana yake ni kufanya yale Mungu aliyokuamrisha, kufunga, kuswali na vitu vingine chungu mzima ambavyo Mwenyezi Mungu ambavyo alivyoweza kukuamrisha. Lakini pia ili uweze kujibiwa unatakiwa ufanye haya mambo yafuatayo, ambayo moja ya mambo yafuatayo ni kwa maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akujibie dua zako, unahitaji udumu katika kuisoma Ayatu Kursi hii Kila linapochomoza jua, maana yake baina baada ya swala alfajiri, kuna wakati huwa mawingu yanakuwa ni mekundu. Sasa ule muda ambao mawingu yanakuwa mekundu pale ndipo ambao muda unaotakiwa wewe usome Ayatu Kursiyu mara 100. Maana yake utasoma Ayatu Kursiyu mara 100. Ukishasoma Ayatu Kursiyu mara 100, tia nia kumwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi, nahitaji nijalie niwe miongoni utakayeweza kunijibu dua zangu au kujibiwa dua zangu ninazokuomba. Kwa hiyo fanya kila siku ya Mungu wakati wa baada ya swala alfajiri, wakati muda ambao mawingu yamekuwa mekundu, panatakiwa pachomoze jua, yani jua linaanza kuchomoza, wewe soma Ayatu Kursiyu mara 100. Ukisoma Ayatu Kursiyu mara 100, Mwenyezi Mungu atakujibia dua zako unazozihitaji. Kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala utafanikiwa katika maisha yako. Kwa hiyo faida ya kutaka kujibiwa dua zako, soma Ayatu Kursiyu, dumu nayo. Kila unaposoma asubuhi wakati jua linataka kuchomoza, basi muda ule soma mara 100, utajibiwa dua zako. Faida nambari 6. Sasa hivi tunaenda katika faida nambari 6 ambayo wewe ndugu mtazamaji unaotitizama katika chaneli yetu hii, kwanza usikose kusubscribe, kulike na kucomment ili uweze kuwa miongoni mwa watu ambao wanaweza wakajibiwa katika yale wanaohitaji, lakini pia kuweza kusambaza ujumbe huu kwa watu wengine ambao waliokuwa hawawezi kupata faida hizi, basi itakuwa sababu ya wewe kuwa ni miongoni ambao watakaokuwa watoaji sadaka katika kile Mwenyezi Mungu alichokuwa amewajalia. Faida nambari 6. Faida nambari 6 ni mtu kusoma Ayatu Kursiyu baada ya swala la asiri. Ukisoma Ayatu Kursiyu baada ya swala la asiri, muda wa swala ya alasiri maana yake saa 10. Ikiwa saa 10 watu wameshaswali, baada ya kumaliza kuswali umekaa kitako, hujainuka katika mswala wako, ukasoma Ayatu Kursiyu mara 70. Ukidumu kusoma hivi kila siku ya Ijumaa muda baada ya swala la asiri, basi Mwenyezi Mungu ataondosha ule wasiwasi, hofu katika moyo wako. Wapo watu wenye maradhi haya. Kuna watu wana maradhi ya wasiwasi, uoga. Yaani ule uoga umepitiliza, inafika wakati mpaka anashindwa kufanya mambo yake kiufanisi. Sasa ukiwa ni mtu mwenye wasiwasi, maradhi ya wasiwasi, maradhi ya uoga, hofu, soma Ayatul Kursiyu baada ya swala la asiri. Mwenyezi Mungu ataleta mabadiliko katika moyo wako. Kutakuwa na hali nzuri na utakuwa vizuri, na inshallah Mwenyezi Mungu atakujalia kila aina ya kheri. Hiyo ni faida ya 6. Faida ya 7, tunaenda ukingoni katika kipindi chetu. Faida ya 7 ni faida ya mtu kama ndoa yake ina maugomvi, ndoa yake inahatarisha katika kuvunjika. Yani inawezekana muda wowote, wakati wowote ndoa yake inaweza ikavunjika. Basi chukua hizi faida, soma Ayatu Kursiyu mara 100 kila siku inapofika swala magharibi jioni. Maana yake soma mara 100. Ukisoma Ayatu Kursiyu mara 100 ukatia nia, Mwenyezi Mungu akuletee maelewano kwenye ndoa yako, ambayo ndoa yenye maugomvi, ndoa yenye kuhatarika katika kuweza kuvunjika. Ukisoma mara 100, Mwenyezi Mungu atakujalia kila aina kheri, atakuepushia kila aina shari katika hiyo ndoa yako. Kama kuna husda za watu, zile husda hazitaleta madhara. Kama kuna mtu ana mkono wake anataka kuwatenganisha, au kuna sheitani anapita tu lengo kutaka kuweza kuwafarakanisha, basi Mwenyezi Mungu atakulinda na mfarakano huo. Utakaa katika amani katika ndoa yako na utakuwa na utulivu mzuri katika ndoa yako kwa idhini yake Mwenyezi Mungu. Insha Allah Mwenyezi Mungu akujalie kila aina kheri. Faida ni ya 7, yani ukitumia Ayatu Kursiyu katika kusoma mara 100 kila siku, basi Mwenyezi Mungu ataleta amani na utulivu. Na wapo waliofanya hivyo. Kuna watu nilishawaelekeza ambao ndoa zao zilikuwa ni hatarishi katika kuweza kuvunjika, wana maugomvi kila siku, lakini baada ya muda ndoa zimekuwa katika amani na utulivu. Insha Allah Mwenyezi Mungu atujalie faida sote na kutuletea wepesi katika yale ambayo yanayotutatiza. Lakini pia faida nyingine ni faida nambari 8. Kwa maana tu kama sikosei, kwa sababu vitu vyenyewe vinatoka kichwani. Faida nambari 8. Tumetoka na faida nambari 7, sasa hivi tunaingia katika faida nambari 8. Faida nambari 8 ni faida gani?
Ni faida ambayo yule mtu mwenye kusoma Ayatul Kursiyu mara 313 akasoma Ayatul Kursiyu mara idadi hiyo, basi Mwenyezi Mungu insha Allah atamfanyia wepesi na atakuwa ni mtu ambaye ni mwenye kuondokana na matatizo mazito. Yaani ukiwa na mambo yako mazito, unafanya biashara haziendi, lolote unalolifanya haliwi, basi ukisoma Ayatul Kursiyu kila siku mara 313 utakuwa ni mtu ambaye mwenye kunusurika na mitihani hii. Na ndio maana kuna watu huwa wanasema muda mwingine wa Pemba si watu wa pwani huwa wanakuwa ni wachawi, lakini sio. Kuna wakati kutumia Qur'ani tu, ukitumia hivi vitu basi biashara utashangaa inafunguka na wateja wanakuja wengi. Kwa hiyo ili uondoe uzito kwenye biashara yako, kwenye mambo yako, kwenye maisha yako, soma Ayatul Kursiyu mara 313 kwa muda wa siku 7. Mungu atakufanyia wepesi kwa mfululizo, na ikiwezekana hizo siku 7 ukiwa ndani ya saumu umefunga, basi Mwenyezi Mungu atakupa kile unachokihitaji na utafanikiwa katika maisha yako. Hiyo faida nambari 8. Faida nambari 9. Faida nambari 9, yule ambaye mwenye kudumu kusoma Ayatul Kursiyu. Yani haijalishi unasoma mara ngapi, lakini kila siku ukawa ni mtu mwenye kusoma Ayatul Kursiyu, Mwenyezi Mungu anakupandisha daraja. Yani maana yake kama ni ulikuwa mtu mwenye kudharaulika, utakuwa ni mtu mwenye kuheshimika. Si tumefahamiana? Ikiwa ni dharau za watu, wanakudharau, wanakuona ni mtu wa kawaida, lolote unalolifanya kwa watu wewe huvutii, hupendezi, huonekani ni mtu mwenye thamani kwa watu, basi ukisoma Ayatul Kursiyu mara idadi utakayoweza, lakini iwe unaitamka kila siku, haina idadi maalum, kila siku kwa unasoma, basi Mwenyezi Mungu insha Allah atakujalia wepesi na atakufungulia milango ya baraka, milango ya kheri. Utapanda daraja kule ulipokuwa mwanzo chini, utainuka, utakuwa juu kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni faida nambari 9. Faida ya mwisho tumalize kipindi chetu ni faida ambayo mwenye kusoma Ayatul Kursiyu kumsomea mtoto wake kila anapoamka, akamsomea kumshika kichwa, basi atamjalia mtoto huyo kuwa na ufahamu na kumbukumbu. Hata wewe mwenyewe, kwa wewe mtu mzima ambaye una tatizo la kutokuwa na kumbukumbu vizuri, soma Ayatul Kursiyu, kumbukumbu zitakuwepo na utakuwa ni mtu ambaye mwenye hali ya ufahamu uzuri katika kichwa chako. Kwa hiyo ukisoma Ayatul Kursiyu kwa yule ambaye mwenye matatizo ya ufahamu atakuwa vizuri kama ni mtoto. Wewe mtu mzima ambaye unaisumbuliwa na matatizo ya kumbukumbu, soma Ayatul Kursiyu mara kwa mara, ikiwa ni asubuhi na jioni, soma utakavyoweza idadi yoyote, ila kwa siku lazima uitamke Ayatul Kursiyu, basi itakuwa ni sababu ya wewe Mwenyezi Mungu kukufanyia wepesi. Na ikiwa vizuri, kila baada ya swala ya faradhi soma Ayatul Kursiyu, basi Mwenyezi Mungu atakujalia kile kichwa chenye kumbukumbu, lakini ufahamu wa kuelewa mambo. Baada ya kuzungumza hivyo, wewe ndugu yangu, itoshe kusema kwamba kipindi chetu toka tulipotoka na mpaka tulipofikia hapa ni faida 10 ambazo tulizokueleza zinazopatikana katika Ayatul Kursiyu, ambayo aya hii miongoni mwa aya bora kabisa na aya kubwa ambayo yenye uzito wa mambo mengi ndani yake na inayoingia kwenye mambo tofauti tofauti, maradhi, ndoa, biashara, si cheo na vitu vingine. Ukiitumia kuisoma Ayatul Kursiyu, Mungu atakufanyia wepesi na utafanikiwa katika mambo yako. Kwa hiyo muamini Mungu na itumie Qur'ani katika kutatua shida zako. Ukitumia Ayatul Kursiyu utafanikiwa katika kuweza kuwa na kumbukumbu, utafanikiwa kupandishwa daraja, utafanikiwa kuweza kuondokana na mazito, utafanikiwa kuinusuru ndoa yako, utafanikiwa vile vile kuweza kuwa ni mtu ambaye unaitokana na wasiwasi katika moyo wako, utafanikiwa vile vile kuwa ni mtu ambaye unayeondokana na maradhi katika mwili wako, mtu ambaye unayeondokana na mitihani mbalimbali ya kuibiwa na vitu vingine chungu mzima. Baada ya kuzungumza hivyo, usikose kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kuweza kushare ili wengine waweze kupata faida na katika hichi kipindi ambacho unachoshare kwa watu wengine. Lakini kusubscribe ni kule kutaka wewe upate faida ya vipindi vingine vinavyokuja. Wa ma'alina ila balagh mubin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah Mwenyezi Mungu akujalie kila aina kheri, uwe ni miongoni mwa wasikilizaji na watazamaji wazuri katika kipindi chetu. Baada ya kusema hivyo, hatuna la ziada. Mungu akufanyie wepesi na kukusimamia katika mambo yako insha Allah.